Hiyo pikipiki usi overtake, lakini ukikaribia pia ataendelea zaidi. But don't overstretch yourself.
Upande wa recruitment ya polisi vile ilitokea si mzuri sana, ilikuwa mbaya kabisa, kwa sababu turn up ya watu vile ilikuwa imekuwa advertise ilikuwa mbovu kabisa, na hiyo ilitokea sababu ya kwanza ni ile utaratibu ya kufanya recruitment hakuwa bora kulingana na ile kisanga ilienda ikafanyika, mpaka mauaji ya mapolisi karibu 50 ilitokea kighafla pahali walikuwa wameenda mambo ya kufuata mambo ya cattle rustling.
Kwa sasa unajua nchi yetu imekabiliwa na changamoto nyingi sana za usalama, haswa tukiangalia kwamba vita vya kikabila, vita vya kidini, ugaidi umezidi na watu ambao wanachukua vipulizi kutokana na magrenade ambazo wanatupwa hapa na pale. Maofisa ambao tuko nao ni wachache sana. Kwa hivyo tunanuia kwamba tukiongezewa hao ofisa wengine, kila mwananchi atajisikia yuko salama na pia atawajibika kufanya kazi na hao wamechukuliwa wageni, ndio usalama uweze kudumishwa katika wilaya zetu. Usalama ndani ya vitengo vya polisi umekuwa pia ni duni. Polisi wameweza kuuawa na raia katika incidents nyingi sana, na ile ya juzi iliyotokea kwamba polisi karibu 42 waliuawa imetia tishio kwa vijana wengi ambao hawajaelewa ni kitu gani kimefanyika.
Kwa sababu makazi yenyewe hakuna, na tumetafuta sasa mpaka tumeamua pia tuingie katika hii shughuli ya serikali, angalau tusaidie serikali. Kote mtu anaweza kufa kokote, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe akipanga kama utakufa utakufa tu kokote kule. Kwa hivyo lazima tulinde serikali yetu.
Matumaini yangu nipate hii kazi, nijiendeleze baadaye pia kama kisavings. Kulingana kuuawa ni jambo la kawaida na liko. Kufa kuko. Sasa huwezi ukasema ati oh, naogopa kwa sababu ya kuuawa na utakufa hata ukiketi hapa.
Kulingana na hali ilivyo saizi ya kitaifa kuhusu masuala ya usalama, tumeona kule Baragoi, tumeona kule Tana River, tumeona kule kila uchao tunakuta kwamba maaskari wanapoteza maisha yao. Kila uchao tunakuta kwamba majeshi wanapoteza maisha yao. Hii pia imechangia kiasi fulani cha vijana kuwa na hofu kwamba wenzi wao tu mwaka mmoja ulioisha walikuwa recruited na wakaweza kuapishwa rasmi kama maaskari na wakaweza kutumwa katika sehemu. Lakini hebu angalia faida yake nini? Mtu hata mwezi mmoja hajapata, hajakula mshahara, amepelekwa mahali kule Baragoi na maisha yake yakapotelea kule ndani ya 9 months.